Hali gani mtazamaji wa VOS channel yako ambayo inakuletea taarifa zote za nyimbo za Injili. Karibu sana. Leo tupo Mwanza, Bujora Kisesa, hapa kwenye jiji la miamba kabisa, jiji la Sato na Sangala. Tupo tumekuja kufanya interview kidogo na kwaya ya kina mama Bujora, AICT kina mama Bujora. Tupo na mgeni hapa ambaye ni kiongozi ndani ya kwaya. Karibu sana.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Salome David, ni katibu wa kwaya hii ya AICT ya kina mama kwaya.
Ndio. Salome, kwaya hii ilianza mwaka gani?
Kwaya hii ilianza mwaka 1989.
Ilianza mwaka 1989. Kwaya kongwe. Mpaka sasa kutoka mwaka huo mpaka mwaka huu 2023. Ilishafanya album ngapi?
Mpaka sasa tuna albamu hii itakuwa ya tatu.
Ndio.
Hii albamu itakuwa ni ya tatu. Kule nyuma tuna albamu mbili na hii ni albamu ya tatu. Tunamshukuru Mungu.
Katika kwaya yenu ya AICT Bujora kina mama, ni kitu gani ambacho huwa mnajivunia zaidi?
AICT ya kina mama Bujora, kitu tunachojivunia cha kwanza kabisa, wamama sisi ni jeshi kubwa kama unavyojua.
Ndio.
Bila wamama tuseme yani, sijui nielezeje. Tunachojivunia kabisa tu sisi wamama ni jeshi kubwa. Basi
Mmeshuti albamu hii ya tatu. Watazamaji wa VOS walitamani kujua albamu hii inazinduliwa mwezi wa ngapi ili watu wajiandae, maana nazisikia sifa zake kuwa ni hatari sana.
albamu hii kwa neema ya Mungu, ikimpendeza Mungu, tutaizindua mwezi wa 4
Mwezi wa 4 mwaka
mwaka 2023. Mwaka.
2023. Kwa mwezi wa 4 mwaka 2023, kwa neema ya Mungu, kiukweli na sisi tunamuomba Mungu iwe hivyo. Tuone albamu kubwa zaidi nchini na albamu kubwa zaidi katika mkoa wa Mwanza ambayo nasikia haijawahi kutokea. Nyimbo nzuri, nyimbo zimesimama. Albamu yenu na nyimbo ngapi?
Albamu yetu ina nyimbo 10.
Katika nyimbo zote 10, wewe kama mwanakwaya, ni nyimbo ipi unaipenda zaidi katika nyimbo zote zilizoko kwenye albamu?
Katika nyimbo zote hizo 10, yaani tuseme nyimbo zote hizo 10 mimi nazipenda.
Zote unazipenda. Maana yake anatuhakikishia kuwa albamu ile imeshiba. Ukisikia mtu anakuambia katika nyimbo zote, hapana, zote kali. Maana yake albamu imeshiba. Salome, unawaambia nini watazamaji wa VOS?
Cha kuambia, tunaomba tu akina mama Bujora AICT, tunaomba maombi yenu kwa Watanzania. Mtuombee tuvuke tulipo ili tusogee mbele zaidi. Ndio hicho.
Asante sana, tulikuwa naye katibu wa kina mama kwaya ya Bujora inayopatikana katika jiji la Mwanza, jiji la miamba, iko katika maeneo ya Kisesa. Asante, na bado tunaendelea kufanya, yapo mengi ambayo tutajua katika jiji la Mwanza, vipo vitu vingi sana ambavyo tutavitambua. So unajua hili jiji ndio lenye Sangala na Sato. Asante mtazamaji wa VOS.